Mara baada ya maandalizi ya mchezo ambao ulifanyika na Simba kuweza kupata ushindi dhidi ya Polisi Tanzania wa goli 1-0 iliyofungwa kwa faulu ama mpira wa kutenga na Luis Miquissone ambaye alipiga mpira wa moja kwa moja na kujaa nyavuni kunako uwanja wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza. Sasa Simba alirejea na kupata mapumziko ya siku moja, na sasa baada ya mapumziko ya siku moja hiyo, mabingwa wa nchi Simba Sports Club, mabingwa mara tatu na mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara, vinara wa ligi kuu Tanzania bara Simba hii leo wanaendelea na maandalizi ya mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya Mbeya City ambao unapigwa kesho Jumanne. Simba itaendelea na kampeni ya kusaka ubingwa wa 4 mfululizo pale uwanja wa Benjamin Mkapa saa 1 za usiku. Ni mwendo wa vipigo kwa wapinzani. Mbeya City wanapaswa kujiandaa kisaikolojia. Mnyama anahitaji alama 6 ili kuweza kuhifadhi taji lake. Alama 3 wanazo wao. Habari njema ni kwamba inawezekana kabisa Simba itashangilia ubingwa Julai 3 pale kwa Mkapa kama itaweza kumfunga mtani wake kwa maana ya Young Africans. Na hii ndiyo siku ambayo inasubiri kwa hamu kubwa kuweza kuona kitu gani ambacho kinawezekana kutokea kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City kwanza, ili kuweza kuzikusanya alama 3 kama hilo litawezekana, kwa sababu ni jambo la uwezekano, na pale ambako timu zote tumeshuhudia mchezo mgumu kati ya Mwadui na Young Africans kwenye uwanja huo huo wa Benjamin Mkapa. Hivyo Simba anakutana na Mbeya City kunako mchezo wa kesho, ambako pia hii itakuwa ni mechi nyingine ya kuweza kuhakikishia kama kweli wanaweza kunyakua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ama la. Hii ni moja ya vitu ambavyo pia vinakwenda kutazamwa katika pambano hilo, lakini pia kupata taswira halisi kwamba michezo na hali yenyewe inakwendaje. Tumeshuhudia namna ambavyo Polisi Tanzania walijitahidi kuweza kuwabana Simba Sports Club na kwa kiasi kikubwa pia kutengeneza moja ya mchezo mgumu na kuweza kutengeneza pia mazingira ambayo yalikuwa magumu kwao kuweza kupata ushindi mkubwa na mnono wa zaidi ya ule ambao waliweza kupata. Lakini yote kwa yote, nadhani ulikuwa ni mchezo mzuri na bora kabisa. Simba wenyewe kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram wameweza kuposti na kuonesha kwamba wako tayari sasa kuelekea kwenye pambano ama mchezo wa kesho ambao unapigwa saa 1, na hivyo ni mchezo dhidi ya Mbeya City. Mchezo unapigwa saa 1 za usiku kunako uwanja Benjamin Mkapa. Viingilio tayari vimeshakwisha kuwekwa bayana. Mzunguko ni shilingi 5,000, VIP B na C ni shilingi 10,000, VIP A itakuwa shilingi 15,000. Tiketi zinapatikana Msimbazi Club na kwa kupitia pia mitandao ya simu, maana M-Pesa, Tigo Pesa pamoja na T-Pesa. Unaweza pia ukapata huduma hiyo moja kwa moja na kwa kiasi kikubwa pia kupitia kwenye ya simu unaingia kwenye menu yako, kwa maana M-Pesa ni nyota 150 nyota 00 reli, lakini kwenye T-Pesa kwa maana TTCL ni nyota 150 nyota 71 reli, lakini unatumia Tigo Pesa ni nyota 150 nyota 01 reli, alafu unafuata hatua zinazofuata hapo moja kwa moja na kuwa tayari unaweza ukajinunulia tiketi na ukaenda kushuhudia pambano hilo za saa 1 za usiku kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba dhidi ya Mbeya City. Itakumbukwa mchezo wa mwisho Simba anakutana na Mbeya City, Simba alipata ushindi kunako uwanja wa Sokoine. Tunarejea, wenyewe wanasema tunarudi kwenye uwanja wa Mkapa. Nunua tiketi yako sasa ili uwepo uwanjani kushangilia chama lako kwa maana ya Mbeya City. Tunazidi kutafuta ubingwa VPL na sasa mchezo unaofuata ni dhidi ya Mbeya City, Simba wenyewe wakisema nguvu moja. Hii ni mara baada ya kuweza kupata ushindi mbele ya Polisi Tanzania, mafande hawa kwa maana katika uwanja wa CCM Kirumba, na hivyo sasa wanaelekea kwenye mchezo mwingine ambao ni mwendelezo, na kama watafanikiwa kupata ushindi manake hiyo itatengeneza mazingira wao kukaribia zaidi ubingwa wa VPL ambao mpaka hivi sasa wana alama 70, na kama watashinda manake watafikisha alama 73 kwenye kibindo chao ama pale kileleni mwa msimamo, na kuendelea pia kutengeneza uimara kuelekea ubingwa wa VPL, na hili litakuwa rahisi kwao kama watafanikiwa kuweza kupata matokeo hayo na kuendelea pia kupata matokeo mazuri zaidi mbele ya wapinzani wanaokutana nao moja kwa moja. Mtazamo wako unaweza pia ukanieleza ni upi kuelekea kwenye mchezo huu, ama ni kipi unachokitazamia kwa kiasi kikubwa kuelekea kwenye pambano hili linaloshuhudiwa kuwa miongoni mwa pambano pia zuri, kwa maana kwa pande zote mbili, upande wa Simba wenyewe, lakini kwa kiasi kikubwa pia hata wapinzani wao kwa maana ya Mbeya City, nao pia wanatazamia kuwa na mchezo mzuri ili kuweza kupata matokeo ambayo yataendelea kuwasalisha ama kuweza kuwabakisha kwenye VPL. Kwa hiyo ni vita ya kushuka, ni vita pia ya kupanda kwa maana ya kuendelea kujiimarisha pale kileleni. Simba juzi tu walikuwa jijini Mwanza wakimalizana na Polisi Tanzania kabla ya kuanza safari kurudi Dar es Salaam na kujiandaa kuvana na Mbeya City iliyowapiga mkwara kwamba wajiandae kupata aibu nyumbani kwenye mechi yao itakayopigwa kesho saa 1 za usiku. Tambo hizo pia za wagonga nyundo hawa Green City imetokana na kuendeleza moto wao ndani ya duru la pili ambao juzi tu walitoka kuinyosha Coastal Union kwa bao 2-0 na kufufua matumaini ya kusalia kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu ujao. Mabao ya Jumaa Luzio na lile la George Sangija yaliipa ushindi muhimu Mbeya City, wakidai hata Simba ikizubaa wajue nao pia watakaa kwa vile wamepania kumaliza mechi zao na kuweza kuifungia msimu kibabe. Katibu mkuu wa timu hiyo Emmanuel Kimbe amesema mara baada ya kumalizana Coastal Union, sasa nguvu zao zote ni kuelekea kwenye mechi yao ijayo dhidi ya Simba, ambao anasema tunaendelea kucheza timu bora katika ligi hiyo, haitutishi, lakini tuko tayari kuweza kupambana mpaka tone la mwisho, alisema Kimbe ambaye alisisitiza benchi la ufundi na wachezaji wamehakikishia kwa Mkapa pata chimbika. Hata hivyo pia rekodi zinaonyesha kuwa katika mechi zao 4 zilizopita ligi kuu Mbeya City imechapika zote nje ndani, hivyo kutakuwa kugangamala kweli kama watataka kuzuia Simba isifanye kuendelea kusaka taji la 4 mfululizo la michuano hiyo ya VPL, ikiwa ni moja pia ya vitu ambavyo vinatazamiwa kwa karibu zaidi na kuangalia ni kitu gani ambacho kinaweza pia mambo yakachukua nafasi, kwa maana yakawa yakataradadi kwa upande wao, yakawa na mvuto wa aina yake kwa upande wao, lakini yote kwa yote ni moja kati ya vitu ambavyo vinatazamiwa kwa kiasi kikubwa kuweza kuona mchezo huo unakuwa wa kuvutia kwa pande zote, kwa maana ushindani ambao utatoka kwa pande zote mbili, upande wa Simba wenyewe ambao watakuwa ni wenyeji wa mchezo, lakini Mbeya City ambao ni wageni wa mchezo ambao pia watakutana nao, na itakuwa ni moja ya mechi nzuri pia kuweza kuitazama kama utakuwa na nafasi ya kuweza kuitazama, kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo tambo zimeanza kutoka kwa pande zote mbili, upande wa Simba wenyewe ambao ni wenyeji wa mchezo kama nilivyotangulia kukujuza, lakini pia kitazamia kwa maana ya kile ambacho kinasubiriwa kwa hamu kubwa na kuona ni nini ambacho kinaweza kuchukua nafasi. Ukiangalia msimamo wa ligi kuu sasa hivi, Simba wanashika nafasi ya kwanza mara baada ya kucheza michezo 28 wakiwa na alama 70. Goal difference zao ni 65, nyingi kweli kweli. Lakini nafasi ya pili Young Africans mara baada ya kucheza mchezo wao wa 31 hiyo jana dhidi yao na Mwadui wanafikisha alama 67, ikiwa ni tofauti alama 3 dhidi ya Simba, ikiwa wametofautiana michezo ipatayo mitatu. Lakini nafasi ya tatu ni Azam, wamecheza michezo 31 wana alama 63, tofauti alama 4 dhidi ya Young Africans na tofauti alama 7 dhidi ya Simba Sports Club ambaye ni bingwa mtetezi na kinara wa ligi kuu. Nafasi ya 4 ni Biashara United, amecheza michezo 32 na alama 49. Nafasi ya tano ni Dodoma Jiji, amecheza michezo 31 na alama 42. Nafasi ya sita ni Namungo, amecheza michezo 31 na alama 42. Nafasi ya saba ni KMC ambaye amecheza michezo 30 na alama 41. Polisi Tanzania ambaye alifungwa na Simba amecheza michezo 31, yuko nafasi ya 8 na alama 41. Nafasi ya 9 ni Tanzania Prison, michezo 31 alama 41. Lakini nafasi ya 10 ni Kagera Sugar, michezo 32 alama 37. Nafasi ya 11 ni Ruvu Shooting ambaye amecheza michezo 31 na alama 37. Nafasi ya 12 ni Mtibwa Sugar alama 31, alama 37, michezo 31. Nafasi ya 13 ni Mbeya City ambaye anakwenda kucheza na Simba, wenyewe wanashika nafasi ya 13 mara baada ya kucheza michezo 31 wana alama 36, na hivyo anakucheza mchezo wao wa 32 kesho dhidi ya Simba. Kama atashinda manake atafikisha alama 39, lakini kama Simba atashinda manake atafikisha alama 73. Lakini nafasi ya 14 ni JKT Tanzania, mafande hawa wamecheza michezo 32 wana alama 36. Ihefu wako nafasi ya 15 wamecheza michezo 32 wana alama 35. Coastal Union wamecheza michezo 30 nafasi ya 16 wana alama 33. Gwambina nafasi ya 17 michezo 31 alama 31, ambao tayari wameshakwisha kuaga Mwadui wako nafasi ya 18 ya mwisho kabisa mchezo 32 wana alama 19. Hawa ni bye bye ligi kuu Tanzania bara. Unaweza ukasema hivyo kwamba bye bye Mwadui katika msimu huu, wakajipange tena katika msimu mwingine, pasi na shaka wanaweza kuja kuonesha ni kitu gani ambacho kinaweza kuchukua nafasi. Simba itakumbukwa mchezo wao dhidi ya Ruvu Shooting walishinda goli 3-0 na mchezo wao huo ulikuwa ni Juni 3, lakini Juni 18 walicheza dhidi ya Polisi wakashinda goli 1-0, na hivyo wanakwenda kucheza tena Juni 22 dhidi ya Mbeya City, itakuwa saa 1 Za usiku, na hivyo pia kuweza kushuhudia ni kitu gani ambacho wana Lunyasi wanakwenda kukiofa kwa mashabiki wao, na tayari tiketi imekutangazia hapa namna ambavyo zinapatikana, na Simba yenyewe alirejea kambini kuweza kuivutia kasi Mbeya City, ambao kwa kiasi kikubwa pia ndio kitu ambacho kinasubiriwa kwa kiasi kikubwa ambacho kikosi cha Simba kimerejea Dar es Salaam ikitokea Mwanza jana kuingia juzi kuingia moja kwa moja kambini kujiandaa na mchezo ujao dhidi ya Mbeya City. Na tuseme juzi walicheza dhidi ya Polisi Tanzania katika uwanja wa CCM Kirumba na kuibuka ushindi wa bao moja ambao pia ilifungwa na Luis Miquissone kwa mpira wa adhabu ama ikabu. Jumanne Juni 22 kwa maana ya kesho, kikosi kinashuka uwanjani Benjamin Mkapa kucheza na Mbeya City katika mwendelezo pia wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara ambao pia inaelekea ukingoni. Meneja wa timu Patrick Rweyemamu amesema baada ya mchezo wa Jumanne kikosi hicho kitaelekea Songwe kwa ajili itakuwa ni Songea kwa ajili ya mchezo wa nusu fainali wa michuano ya FA dhidi ya Azam Football Club ambao utapigwa Jumamosi ijayo katika uwanja wa Maji Maji. Kwa hiyo Simba mara baada ya kumaliza mchezo huo, ratiba ni kwamba watasafiri moja kwa moja kuelekea Songea kwenda kucheza katika mchezo wao wa nusu fainali dhidi ya Azam